Habari yako madam, umeamkaje leo?
Mzuri. Nimeamkaje leo? Kwa nini? Unataka kujua nimeamka nini ufanye nini? Ai mzee, ni nini inakusumbua? Maswali mingi. Kwani wewe ni polisi? Unataka kujua nimeamkaje ndio ufanye nini? Unipeleke wapi?
Pole mama, nikukujulie tu hali. Nimeona ni kama uko na stress, nikaona at least nikujulie tu hali.
Ai, unijulie hali ndio ufanye nini? Sasa nikuulize, ukijiangalia hivi na hii uzee yako, mi utaniweza kweli? Kwanza saa hii fikiria uzee yako ndio ufikirie yangu. Mimi yangu niwezi. Mi hatuko class moja. Hebu niangalie hivi uniambie wewe, ukiniangalia hivi kama mimi maneno yangu nawezana nayo mzee.
Nakwambia pole, sikuwa na ubaya hata kidogo.
Usiwe na ubaya na usitake kuwa una ubaya na uachane na mi wenda zako, ufikirie zako, mi niache. Nishughulike na zangu. Maneno mingi waacha. Ti habari yako madamu. Umeamkaje? Nimeamkaje nini? Unanijua mimi? Nataka kujua nimeamkaje nini? Mi maneno mingi usiniletee.
Nakwambia pole, sikuwa na ubaya hata kidogo.
Habari yako madamu, umefika?
Yes, nimefika haraka sababu siwezi taka mwenye anatusaidia afike before mimi.
Yes, uko on time na ni vizuri umefika because hata yeye ameniambia, amenipigia 5 minutes ago akaniambia ashafika, alikuwa anatafuta parking ndio sasa apande. Wacha ni kubrief kidogo. Huyu sponsor kitu moja amenifurahisha, ameitikia kusponsor your kid all the way mpaka college. Saa hii venye aliona result zake za class 8 zilimfurahisha sana na akasema hawezi achilia kakatoto kapotelee. Na by the way haihappeningi hivi sana, watu wengi husponsor until form 4, but huyu ni special sababu alisema yeye ataenda na yeye kabisa mpaka mwisho.
Oh my goodness.
Habari zenyu, naitwa Mr. Davis na mimi ndiyo sponsor wa Lucieta.
Oh my goodness.